Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia kipindi hichi bora, tukiwa na Dr. Mwamba Miambani, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika studio hii bora kabisa, studio ya Maalim Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Kuna jambo muhimu sana ambalo leo tutaka kukupa ndugu mtazamaji, na hapa utastafidi na kupata mambo yaliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim. Lakini awali ya yote, naomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya kumsalimia tutajua ni utaratibu gani au ni jambo gani maalum ambalo tutakalokuletea hivi punde biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam Dr., vipi hali yako?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia Al-Imamu Dhahaki anasema ma an'ama Allahu ala abdin bini'matin awfa min al-afiya fakullu man ufiya fi jasadihi fahuwa fi ishatin radhiya.
Naam. Tayib. Radhiya. Tayib.
Bwana mkubwa huyu anasema hajawahi Allah subhanahu wa ta'ala kumpa mja wake kilicho bora au neema iliyo kubwa zaidi kuliko afya, na kila yule ambaye tayari amepewa na Allah afya njema fahuwa fi ishatin radhiya, basi huyo ni sawa na mtu anayeishi kule peponi.
Naam. Tayib. Allahu akbar.
Kwa hiyo alhamdulillah kwa pepo ya afya nilokuwa nayo hapa duniani, wallahi namshukuru Allah tabaraka wa taala.
Naam. Naam, mashallah, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, hapa tayari umeshaweza kumwona Dr. Sheikh Yusuf Diwan akiwa na afya tele, basi hakuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Mtazamaji, leo kuna jambo muhimu sana katika studio hii bora Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lakini katika kipindi hichi maalum nitataka kumuuliza Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah swali moja tu ambalo hili tutaweza kupata maalumati yaliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, kuna maradhi au kuna namna mbalimbali ambayo tunaona katika maisha na afya ya mwanadamu.
Yalla yalla.
Kila siku maradhi yanazidi kuongezeka. Leo kutakuwa na maradhi haya na maradhi mengine kadha wa kadha. Sasa tunataka tufahamu kuna hizi dalili ambazo tunaziona katika maisha na afya ya mwanadamu. Kuna mtu unamkuta mwili unawaka moto pasipo yani hajui chochote kinachosababisha tatizo hili, mwili kuwaka moto, tatizo ni nini? Lakini kuna baadhi ya watu wengine tunakuta kwamba vichwa kila wakati vinakuwa vinauma sana, kila kikaa upande huu anasikia kichwa kinauma, mara kiinama anasikia kama kichwa kinataka kudondoka, yani kichwa kila wakati ni kichwa, kichwa, kichwa. Lakini kuna wakati mwingine kuna mwanadamu kila akikaa anahisi kwamba yani akienda kupima anaambiwa damu imepungua, au akikaa mwenyewe anahisi kama ni mwili wake kama damu imepungua. Hii hutokana na nini hasa katika maisha ya mwanadamu?
Tayib.
Naam.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, maswali yako haya ni maswali mazuri sana kwa sababu yatakwenda kufungua ukurasa mpya kwa ndugu zetu ambao bila shaka wao ni vipenzi vyetu.
Naam, doktor. Naam.
Kila hatua, kila darsa wao tunao, tena kwa mahaba na mapenzi ya hali ya juu.
Naam. Mashallah.
Tunaomba Allah pia awajalie kila la kheri kila yule ambaye yeye ni kipenzi chetu na anafuatilia darsa zetu kwa lengo la kutaka kujifunza na hata kujinasua katika mazito biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Ni kweli kabisa al-akhi Sheikh Ahmad, ikiwa mtu anasibiwa na mashakili haya uliyoyataja, kwa maana mtu anaumwa sana na kichwa, lakini kadhalika anakaukiwa mara kwa mara na damu, na labda kaishaenda katika duru za kidaktari, kwa maana katika iddatil mustashfayat, katika hospitali za aina mbalimbali, vipimo vya aina mbalimbali vimefanyika kwa ajili ya tafhisi ya hali yake, kwa maana kumkagua na kutaka kujua hali yake.
Naam, doktor. Damu. Mbali mbali. Tayib.
Bado vipimo vinamwambia normal au normal, hauna tatizo la aina yoyote.
Yoyote. Naam.
Lakini ye mwenyewe akijitazama anaona vipimo vimesema mimi siumwi, lakini mimi mwenyewe najiona kabisa ninaumwa.
Hakika.
Sasa ni nini hii? Mimi nikwambie biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa ndugu yetu na kipenzi chetu anayetufuatilia, inawezekana mtu huyo amesibiwa Na aina miongoni mwa aina za mashaitan anayeitwa Ummu Muldamin.
Naam. Tayib.
Huyu Ummu Muldamin ni aina ya shaitani ambaye anaweza kuingia katika mwili wa mwanadamu na anaweza kuleta athari mbaya katika mwili wa mwanadamu, zikiwemo iltihabul jasadi, kwa maana kutengeneza mfumo wa mtu kusikia mwili wake unawaka moto katika hali za namna hiyo.
Moto. Tayib.
Ndio maana kuna baadhi ya watu unaweza kusikia anakuambia tumbo linawaka moto sana, na akienda hospitalini akapimwa, labda madaktari wakahisi inawezekana ikawa ni ziada ya asidi, yani al-asiru al-mawi, kwa maana labda gastric juice imezidi, ndio inaunguza sasa.
Hakika. Tayib.
Katika hali ya namna hiyo, wanabaini ya kwamba asirul mawiyu ipo sawa kabisa na haina tabu wala shida ya hali ya aina yoyote, lakini wewe tumbo linawaka moto mpaka unataka kuchanganyikiwa katika hali za namna hiyo.
Sawa. Hakika.
Wallahi hii ni hatari sana. Ummu Muldami ana nafasi ya kuyafanya hayo katika mwili wa mwanadamu, hivyo akaleta madhara katika hali za namna hii, na ndio maana Allah akasema alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin.
Lakum aduwwun mubin. Tayib.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema hivi, sikuwatambulisha na kuwafahamisha enyi wanadamu ya kwamba msimpe nafasi shetani akaleta madhara katika miili yenu.
Shaitani. Miili yetu.
Kwa sababu gani? Allah anatoa sababu, anasema innahu, hakika yeye huyo sheitani. Hii inaitwa inna harfu taakidi wan nasbi, tansibu lisma wa tarfau lkhabara yatahaqqaqu lima ba'dahu biwujudi istimalihi fi jumlatin wa kusrati hamzatu inna liannaha lam yumkinu an tuawila hiya wa ma'mulaha bimasdarin. Katika hali za namna hiyo, maana ya maneno kuja katika utaratibu huu, maana yake Allah anasema hicho kinachokuja mbele baada ya inna ndivyo kilivyo katika hali za namna hiyo.
Tayib. Kilivyo.
Allah anasema innahu, hakika ya huyo shaitani, lakum, kwenu nyinyi, aduun, ni adui sana katika kila nyanja na katika kila aina, mubinun, tena aliyo baini, aliyo wawazi katika hali za namna hiyo. Sasa Ummu Muldami anapoingia katika mwili wa mwanadamu anaweza kutengeneza madhara ambayo yanayoitwa iltihabul jasadi, kwa maana mtu kusikia mwili sasa unawaka moto katika hali za namna hiyo.
Naam. Tayib. Unawaka moto. Tayib.
Lakini kadhalika mtu anaweza kusikia miguu inawaka moto sana, lakini kadhalika anaweza kusikia mgongo unawaka moto sana, na hata mifupa inapekecha sana.
Moto. Moto.
Na duru za kidaktari zimefanywa tafhisi zikabaini ya kwamba hakuna tatizo, inawezekana umesibiwa na Ummul Muldami katika hali za namna hii.
Naam.
Lakini kadhalika wakhtifau dami, lakini mara kadhaa jini huyu au shaitani huyu anaitwa Ummu Muldami akiingia katika mwili wa mwanadamu mara kadhaa huwa ana tatizo la kuleta athari, na haswa katika vitu vinavyoitwa nukhau shauki.
Naam.
Nukhau shauki ndiyo sehemu ambazo zinazozalisha red blood cell na kadhalika, hizi zinapatikana sana katika mifupa ya mwanadamu.
Tayib.
Kwa hiyo huyu shetani anaitwa Ummu Muldamin anapoingia katika sehemu za zile nukhau shauki, hivyo huleta athari na madhara, jambo ambalo litakalompelekea huyu mwanadamu kuwa ni mtu ambaye anasibiwa na tatizo la kupungukiwa au kukaukiwa na damu mara kwa mara.
Na damu mara. Tayib.
Iwapo kama duru za kidaktari zimefanya tafhisi na ikaonekana hauna tatizo, lakini bado we mwenyewe kunakuwa na shida hii ya kukaukiwa au kupungukiwa na damu mara kwa mara, inawezekana umesibiwa na aina ya sheitan anayeitwa Ummu Muldami.
Ummu Muldam.
Ni hatari sana katika afya, ni hatari sana katika maisha ya mwanadamu.
Ya mwanadamu. Tayib.
Lakini kadhalika kuna mtu inawezekana akawa na sudaa arras, kwa maana kichwa kinagonga sana.
Sana. Tayib.
Lakini kadhalika kaenda katika duru za kidaktari akafanywa vipimo, nini sababu ya yeye kuumwa kichwa.
Naam.
Ikawa inawezekana labda sababu ya yeye kuumwa kichwa labda ni kwa sababu ya bukharan balghamiyan yas'adu min albatni ila dimaghi, ikawa labda ni kwa sababu ya mvuke unaozalishwa kuanzia tumboni na ukawa unapanda kuelekea katika ubongo wa huyu mwanadamu. Hapa sasa inategemea na mvuke wa namna gani. Kimaarifa, kuna mvuke unaweza ukawa ni haru yabis, kuna mvuke unaweza ukawa ni bardu yabis, kuna mvuke unaweza ukawa ni haru rutab, na kuna mvuke unaweza ukawa ni bardu rutab.
Ya tayib.
Katika hali za namna hii, hapa panahitaji ilmu kidogo na maarifa.
Naam.
Tutazama hapo katika nyakati zingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Zijazo inshallah. Wa ta'ala. Tayib.
Sasa lau kama duru za kidaktari zimefanya vipimo zikabaini mtu huyu hana tatizo, lakini wewe unaumwa sana na kichwa kisichopoa, bila shaka inawezekana ikawa umesibiwa na hatari mbaya kabisa ya shaitani ambaye anaitwa Ummu Muldam katika hali ya namna hiyo.
Ummu Muldam.
Sasa nini jambo la kufanya hapa? Ndo nataka nitoe maelekezo kwa uchache na niwe nimemaliza darsa letu ambalo ni fupi sana katika siku ya leo biidhnillahi alkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Hapa ni bahari yenye maarifa. Hii bahari yenye maarifa ni maana yake kwamba hakuna kikomo, yani utaogelea mpaka pale utakaposema kwamba hapa mimi bahari hii hapana, kuna kina kirefu, lakini mimi maji haya bado sijayafika. Lakini bahari hii ina watu wenyewe, na watu wenyewe ndio kina Al-Ghazali hafidhahullah. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali anakuchambulia kwa umakini kabisa, na unaona kabisa pointi zinazoendana na taratibu hizi zipo kabisa katika duru za kidaktari. Kwa hiyo Dr. Sheikh Yusuf Diwan anapenya pale ambapo mshono unapoelekea. Sasa kwa nini wewe usiweze kutafiti na kuona kabisa ili tatizo mimi binafsi ninalo, na kama unalo utafanya utaratibu gani? Basi mtafute moja kwa moja Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali ili uweze kupata taratibu zilizokuwa bora kabisa, na Allah atakufanyia wepesi katika mambo yako. Na hapa Dr. Sheikh Yusuf Diwan amesema ni nini kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Hapa ndo kwenye maalumati maalum kabisa. Chukua kalamu na karatasi uweze kupata maalumati haya, na insha Allah uweze kufanya katika utaratibu uliokuwa bora kabisa. Na baada ya hapo tutamsikia nini ambacho atakachokuja kutueleza Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, kuna maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad.
Naam. Naam Dr. Sallallahu alayhi wasallam.
Lau kama mtu atayaandika maneno haya, yani akaandika katika inain nadhifin bizafarani, akayaandika maneno haya katika chombo safi kabisa, tena akaandika kwa zaafaran, kisha baada ya hapo wamahahu, kisha akafuta yale maandishi kwa kutumia maji safi kabisa.
Safi, naam.
Kisha baada ya hapo akanywa yale maji na akaoga kwa kurejea rejea kwa masiku kadhaa. Fa inna Allaha subhanahu wa ta'ala, hakika yake Allah subhanahu wa ta'ala tajalia kwake itakuwa ponyo ya kudumu dhidi ya mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Maneno hayo ni maneno gani? Yanasomeka kama ifuatavyo: Allahumma arham jildi raqiq wa adhami daqiq min shiddati alhariq ya umma muldamin in kunta amanta billahi alazim, in kunti amanti billahi alazim fala tusaddi'i ar-ra'sa wala tashrabi ad-dama watahawwali anni Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Haya ndio maneno yatakayoandikwa katika chombo kilicho safi kwa zaafaran, na kisha itafutwa kwa maji yaliyo safi, na kisha mtu atakunywa pamoja na kuoga bitakrar, kwa kurejea rejea, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Safi. Rejea rejea.
Allah atajalia itakuwa ni ponyo madhubuti dhidi ya mashakili haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tunayaeleza haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, ili kila mmoja ajifanyie yeye mwenyewe biidhnillah, kwa sababu lau utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kufanyia, inawezekana popote pale ulipo duniani, lakini yapo maneno au kanuni ambayo inayosema intushghili nnasa taghram thamana, iwapo kama utamshughulisha mtu katika majambo yako, aachane na yake, ashughulike kufanya majambo yako, basi bila shaka utagharamia thamani ya wewe kumfanya mtu aache yake na ashughulike na masala yako katika hali za namna hiyo.
Naam. Mwenyewe. Tayib. Tayib.
Na jambo la mwisho kabisa, al-akhi Sheikh Ahmad, mimi niwaambie vipenzi vyetu katika ardhi ya Oman, tarehe za mwanzo wa mwezi huu wa 8 inshallah tutakuwa katika mji wa Maskat, yani Maskat Oman, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Kwa hiyo wale vipenzi vyetu ambao wanatamani sana kukutana na sisi inshallah, Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri. Una jambo lako, una jambo lako kwa uzito wa namna lilivyo, ni vyema kuanza kutupa dondoo mapema, ikiwa kuna jambo la kuchukua ili kuja nalo, ili tuwe tumekuja na silaha zote biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Inshallah. Zote. Tayib.
Khairi kubwa inapatikana biidhnillahil karim.
Naam, insha Allah. Shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Haya, hodi hodi katika ardhi ya Maskati, mji wa Oman. Hapo ni fursa yako adhimu ya kuweza kukutana na mwamba miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ukiona jambo lako mweleze mapema, ikiwa ni silaha ziandaliwe mapema, ili atakapoweza kufika hapo basi afike na silaha zilizokuwa kamili, ili atakapotaka kumshambulia yule adui basi silaha ziwe ngangari, ziwe imara na ziweze kumdhibiti vizuri huyo adui ambaye anayekusumbua katika maisha yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu mtazamaji, kipindi chetu tulikuwa nacho kipindi bora kabisa katika kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza kuondosha athari katika maisha ya mwanadamu. Kuna watu tumeona wananasibiwa na maradhi, kupungukiwa na damu, kukaukiwa na damu, lakini vile vile vichwa vinauma sana, na wakati mwingine miili inawaka moto, tumbo linawaka moto, miguu inawaka moto, lakini hajui athari na tatizo hilo linatokana na nini. Lakini Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali katuchambulia kwa uzuri kabisa, ametuambia huyu ni sheitani anaitwa Ummu Muldam. Na Ummu Muldam unafanya nini ili kuweza kuondosha taratibu zote? Basi ameeleza utaratibu uliokuwa vizuri kabisa, ametoa maalumati ambayo wewe binafsi yako utaweza kufanya bila kugharamika kwa chochote kile, na utaratibu huu ufuatilie vizuri kabisa, utaamini kwamba yale ambayo ulieleza na utakapofanya basi mambo yako yataweza kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa. Lakini kwa utaratibu mkubwa zaidi akasema, kama ukitaka kumshughulisha yeye Dr. Sheikh Yusuf Diwan aache zile taratibu zake na afanye taratibu zako, basi unahitajika ugharamike thamani ambayo utakayoweza kumwachisha mambo yake na afanye mambo yako katika utaratibu uliokuwa bora kabisa. Au la, mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwani kupitia mawasiliano hayo unaona katika skrini yako hapo, mpigie moja kwa moja Dr. Sheikh Yusuf Diwani, mwambie mimi ni 1 2 3, katika dalili zile mimi nimeona kabisa dalili zile umenigusa, basi naomba utaratibu wake ni upi? Atakupa utaratibu uliokuwa kamili, na inshallah baada ya utaratibu huo utaingia moja kwa moja katika taratibu hizo na mambo yako yataweza kwenda kuwa katika hali na mustawa uliokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarimu inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au Unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.